The favorite verse ya worship, ibada. Yesu amelazimishwa kufundisha juu ya ibada na akafundisha vizuri sana. Yohana 4:23.
4:23.
Aha.
Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, nayo sasa ipo.
Aha. Saa inakuja, nayo saa ipo. Ngoja nikwambie, unaposoma maandiko unatakiwa utumie akili, si ndio? Saa inakuja nayo sasa ipo. Lazima ujiulize, what is this? Saa inakuja alafu ipo. Una pause kwanza, usiwe na nini na haraka. Haiwezekani kwa kawaida saa hii inakuja alafu saa yenyewe ipo. Yesu alikuwa anamaanisha nini pale? Tutachambua baadaye nini maana. Kwani amesema saa inakuja alafu akasema ipo? Maana yake ni baadaye, lakini ipo sasa hivi. Okay. Ngoja niseme maana yake, na naweza nikasahau huko mbele kuisema. Yesu alipokuwa anasema saa inakuja, tunajua alikuwa anazungumza saa yake, saa ya kukamatwa, saa ya kuteswa na kufufuka. Ndio saa inakuja. Lakini kwa sababu yeye ndo reality ya haya yote, akasema saa inakuja nayo ipo. Kwa nini? Yeye ndio utimilifu wa hiyo saa. Sawa eh? Sawa. Ndio maana alimwambia yule mwanamke, mwanamke alipomwambia tuonyeshe, tumeambiwa kwamba Kristo yuaja. Alafu akamwambia ninayesema nawe ndiwe. Okay, Yesu alikuwa amedhihirishwa kama Kristo tayari? Hapana. Kwa Yesu aliyasema yajayo kama yapo. Sababu Yesu haitwi Kristo kabla ya ufufuo. Yesu amefanyika Kristo, amefanyika Bwana na Kristo baada ya ufufuo. Petro anasema vizuri kwenye Matendo ya Mitume. Huyo Mungu amemfanya kuwa Bwana na nani? Na Kristo. Hiyo ni language, ni lugha inayowezekana baada ya ufufuo. Kwa nini? Demonstration ya ukombozi inafanyika kwa Yesu kupata mateso, kufa na kufufuka. Kwa amefanyika Kristo wakati gani? Alipofufuka. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana eh? Kwa Yesu aliposema saa inakuja, saa ipo, alikuwa anamaanisha habari, alikuwa anamaanisha yeye mwenyewe na utimilifu wa mauti yake, katika mauti yake na ufufuo, mauti na ufufuo wake. Haleluya. Haleluya. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Maana yake anakuambia do not only pay attention to the future, pay attention to me. Sawa? Usiangalie tu yajayo, maana hayo yajayo yamo ndani yangu. Ndio maana ya saa ipo. Saa inakuja nayo sasa ipo. Okay. Yesu anasema maneno gani? Yohana 4:23.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi
Sawa. Sawa. Aha. Tulia boli kwanza. Waabuduo ina maana kuna waabuduo wasio.
halisi.
Sasa kama saa inakuja wapatikane, ina maana hawakuwepo wakati Yesu yupo. Si ndio? Kwa utengenezo wa ufufuo wa nani? Wa waabudu halisi ilitegemea nini? Ufufuo. Kwa Wayahudi walikuwa wanaenda hekaluni? Ndio. Walikuwa wanatoa sadaka hekaluni? Ndio. Walikuwa wanainama? Ndio. Lakini hawakuwa waabudu halisi. Kama saa hiyo ndio inayoleta waabudu halisi, kama ufufuo wa Yesu Kristo ndio unaozaa waabudu halisi, basi hakukuwahi kuwepo mwabudu halisi nje ya kabla ya ufufuo. Au yaliyokuwa yanafanyika katika hekalu ilikuwa haidemonstrate ibada halisi. Ibada halisi Yesu ndiye alikuwa anayo. Haleluya. Hiyo mwandike. Sawa. Ehe. Waabudu halisi
Ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Angalia maneno ya Yesu. Kwanza Yesu, sikiliza, Wayahudi hawakuwahi kumwabudu Mungu kama Baba. Kwa ana introduce a new kind of worship, family worship. Anasema imewapasa watamwabudu Baba. Kwa mwanamke analeta discussion ya kumwabudu Mungu, Yesu anatumia Baba. Tutajifunza kwa nini ametumia Baba. Haleluya. Kwa hiyo inaonekana ni wana pekee ndio wanaweza kumwabudu Baba. Ukishasema waabudu watamwabudu Baba, maana yake wanaoabudu hawa wanaoabudu ni wana waabudu halisi. Okay. Wana wanapatikana wapi? Okay. Wewe umezaliwa wapi kama mwana wa Mungu? Siku ulipotoka kwenye tumbo la mama yako? Eh? Siku uliotoka kwenye tumbo la mama yako? Okay. Kuna mtu anasema, unajua bwana, duniani wote sisi ni wana wa Mungu. Hapana. Duniani kuna wana ibilisi wengi tu. Kuna vitoto vya ibilisi vingi duniani. Na vingine viko kanisani. Na vinasema ninakuabudu Baba, na vitoto vya ibilisi. Mbona unakasirika? Kwani mtoto wa ibilisi? Haleluya. Haleluya. Unajua Yesu aliwaambia Wayahudi, ninyi ni wa baba yenu, straight forward, akupindisha pindisha, sema unajua bwana, tafuta tafsida. Usiwaite wana baba yao ni ibilisi. Waambie unajua nyinyi mna makosa kidogo tu, kuna vitu hamuamini. Mkaamini mngekuwa wana Mungu. Lakini sasa hivi kuna wana wa jamaa mmoja wa mitaa ya kusini. Sasa ninyi mnataka kuniua kwa sababu baba yenu ni muuaji tangu mwanzo. Ninyi ni wa baba yenu ibilisi. Wanaitwa wana uasi, wale ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasipate kuitii kweli, wasipate kuitii Injili. Maana yake mtu yeyote asiyeamini katika Injili ya Yesu Kristo ni mtoto wa ibilisi. Simple. So, either wewe ni makao ya Mungu au makao ya shetani. Hakuna neutral ground. Kwa hata asipoanguka mapepo, sio tu ana mapepo, ana ibilisi ndani yake. Kwa ukimhubiria mtu Injili ya Yesu Kristo akakataa, ibilisi anakaa ndani yake. Kwa endelea kuomba na kuhubiri tena ili umtoe ibilisi umweke Mungu. Haleluya. Umeona injili inafanya kazi kubwa eh? Kwa anasema, nafikiri Yohana 1:12 anasemaje pale? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Kwa hiyo wana wa Mungu ni nini? Wote waliompokea nani? Yesu Kristo. Anasema yaani wale waliaminio jina lake. Jina lake maana yake nini? Kupata mateso, kufa, kuzikwa na kufufuka siku ya tatu. Anayeamini kazi hiyo ili apate ukombozi au apate ondoleo la dhambi au uzima wa milele, mtu huyo ndiye anafanyika mwana wa Mungu. Kwa mwana wa Mungu, hata kama mtu nampenda vipi, ikiwa haamini katika injili ya Yesu Kristo, sio mwana wa Mungu. God doesn't give birth naturally, he gives birth through resurrection of Jesus Christ. Mungu anazaa kwa ufufuo wa Yesu Kristo. Are we together? Kwa anaanza kuintroduce watamwabudu Baba. Watamwabudu Baba. Ukishasikia neno Baba, unawaza nini? Ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa sababu Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Si ndio? Alafu sisi tunaitwaje? Kanisa la mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Tunaelewana mpaka hapo eh? Tunaelewana mpaka hapo? Inabidi uache kazi yake. Pumzike kwanza tuendelee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa tayari, nisikilize vizuri. Tayari Discussion hapo ilikuwa ni nini? Location. Mahali pa kuabudia. Kwa sababu juu mwanamke analeta concept ya ibada, anasema hivi, ninyi mnaabudu Yerusalemu, sisi tunaabudu kwenye mlima. Okay, aliposema Yerusalemu ni location. Yerusalemu kuna nini? Hekalu. Kwa hiyo Wasamaria wanaabudu mlimani, alafu Wayahudi wanaabudu kwenye hekalu. Ama rudi nyuma kidogo pale. Umeshasoma, umeshamaliza mstari, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa namna ya kumwabudu Baba pia ipo kwenye location inaitwa roho na kweli. Haleluya. Kwenye location inaitwa roho na kweli. Kwenye location inaitwa roho na kweli. Turudi nyuma kidogo pale kwenye Yohana. Yohana 4. Tuanze mstari wa, tutapita fasta fasta, tumekava kidogo. Tuanze mstari wa ngapi? Alianza kuongea. Mstari wa 5 utakuwa unanisomea. Mstari wa 5.
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari.
Sawa.
Karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Kwa hiyo kitabu cha Mwanzo ndio kinatajwa hapo, si ndio eh? Yeah. Yakobo haiko kwenye kitabu cha Mathayo. Baba mzee Yakobo yuko kwenye kitabu cha Mwanzo.
Mstari wa 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
Sawa.
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
sawa, Kumbe Yesu naye anachoka eh? Akaketi kisimani. Sawa.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
Sawa.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
sawa Sawa.
Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Wao walimwacha mwenyewe. Sawa.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
hivi najua unagundua Yesu alikuwa na maisha ya kawaida eh?
Yeah.
Ukisoma Yesu ndio unagundua alikuwa na maisha ya kawaida eh? Alikuwa na yeye anachoka, si ndio? Na alikuwa anapumzika, si ndio? Eh? Eh. Na wanafunzi wake walikuwa wanaenda kumtafutia na msosi kabisa, si ndio?
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Hapo discussion hapo ni kwamba Wayahudi, unajua originally Israeli ilikuwa ni moja. Sawa? Wayahudi hakuwepo na Wayahudi na Wasamaria. Wote walikuwa wanaitwa Israel. Lakini ukisoma kwenye vitabu vya Wafalme na Nyakati unagundua baadaye walikuja kugawana. Upande mmoja ukaitwa Yuda, upande mwingine ukaitwa Samaria. Samaria ndo ulikuwa mji wa kwanza mkuu wa Israeli. Walikuwa wanaitwa Samaria, na mfalme Omri ndo alifanya ikawa mji mkuu. Lakini baadaye Wasamaria hao wameitwa Wasamaria kwa sababu mji wao mkuu unaitwa Samaria. Kwa Yerusalemu kwa upande mwingine na Samaria iko upande mwingine, ilikuwa ni miji miwili mikubwa. Yerusalemu na Samaria. Ni kama Dar es Salaam na Dodoma, yote iwe ni miji mikubwa. Halafu lakini yote ni Tanzania. Watu walioko ukanda wa Dodoma waka intermarry, wakaungana au wakaishi, walipotekwa na Wasiria wakaanza kuzaliana. Wayahudi wakasema wale sio Wayahudi wenzetu tena, they are impure, wakawasukumia mbali. Kuanzia wakati huo wakawa na watreat kama mataifa. Kwa wakagawana na uongozi ulikuwa ni tofauti tofauti. Sasa ni conflict ya muda mrefu. Hapa mwanamke anamleta Yesu kwenye conflict iliyokuwepo. Kama kawaida Yesu anakwepa eh? Yesu anakwepa mambo ya kisiasa. Akakwepa. Akasema hatuchangamani. Kuchangamana pale haina maana hatuwezi kukaa kwenye panda kwenye basi moja. Hatuwezi kushirikiana vitu. Sababu Wayahudi actually upande wa Yerusalemu ndio walikuwa wanajiona watakatifu sana. Kama ambapo mpaka leo Wayahudi wanaona watu wasio Wayahudi kama wachafu sana. Washangaa tu unaenda Israel kuwanyenyekea watu ambao wanakuona wewe ni mchafu. Sadaka ya kujiungamanisha na Israel. Oh, alafu ni wahuni. Hawahitaji wa Kristo Christians, wanaita Xtian. Xtians. Achana nao. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna Wayahudi wa Kristo pia eh? Usahau.
Na Wayahudi wa Kristo pia. Hata Wapalestina wa Kristo wapo. Sawa. Hata Waafghanistan wa Kristo wapo. Hata wa Iraq wapo, eh? Uzbekistan wapo. Tupo kote duniani. Saudi Arabia wapo. United Arab Emirates wapo. Dubai ndio usiseme. Umejaa. China wapo. Haleluya. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo shida. Kwa hiyo walikuwa hawashirikiani vitu, hawaombani chumvi. Zamani nilikuwa nafanya kazi porini, akija Myahudi porini kwenye camps, ukisikia tu booking, walio book ni Wayahudi. Kwanza walikuwa na tabia wana book hoteli nzima, wasichangamane. Alafu akija mnatoa mashuka yote vitandani, wanakuja na mashuka yao, wasilale mashuka waliolala nini watu najis. Alafu wajiungamanisha nao kwa sadaka. Unajua ndio maana ilikuwa ngumu sana Petro kwenda kuhubiri kwa Kornelio. Ni issue mataifa, ni issue kubwa. Mbali na kwamba alihubiri wakapokea injili wakanena kwa lugha, alipokuja kikao kikaanza. Sema Matendo ya Mitume 11. Kama vile ametoka kuua. Kaingia tu nyumbani kwa Kornelio. Kuingia tu nyumbani kwake akasema ulikula pamoja na mataifa. Na ilimsumbua Petro, hakupona. Kwenye Galatia unaona shida yake. Wayahudi wakija anajitenga na mataifa. Wakiondoka nakula visosi na wao. Ila akija Wayahudi anakwepa. Paulo akamkemea. Kwa nini? Hofu ndio ilikuwa inamdisturb ya Wayahudi. Unajua Wayahudi walikuwa konki kwenye eneo la taratibu zao. Mimi naona tu watu wanasema wanajua kushika sheria za Musa zote. Ungeshika sheria za Musa ungesha konda wewe. Unaibia ibia tu vile unazoweza. Petro mwenyewe anasema hivi kwenye Matendo ya Mitume 15, jamani tusiwape wanafunzi sheria hizo, maana ni nini? Ni kongwa. Kongwa maana yake nini? Hatuwezi kubeba. Anasema sio sisi wala baba zetu. Ni sawa na kusema wote sisi ni wanafiki mwanangu, hatufanyagi vizuri. Haleluya. Ndio maana watu wanakataa msamaha wa bure unaotolewa kwa Yesu, wanajitahidi kutangaza msamaha wao. Kila kitu asubuhi, najitakasa, najiosha, najitakasa, najiosha. Nachukua damu ya Yesu. Iko wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Damu alafu kwenye ulimwengu wa roho. Damu kwenye ulimwengu wa roho. Damu, unajua damu, plasma. Alafu unajua ulimwengu wa roho kisichoonekana. Unachukua kisichoonekana. Okay. Kama alimwaga damu ya maji, unachukuaje kwenye ulimwengu wa roho? Kimiminika. Namwaga barabara hii Arusha mpaka ili usifanye nini? Alafu matairi yapite juu ya damu ya Yesu. Ah, mwaga huko angani, itarudi chini. Kupanda ndege utagundua ni falasi kumwaga barabarani. Sasa kwenye ndege inabidi umwagie rubani. Sasa wanamwaga, malaika washikilie hii ndege. Unajua ukiishi kwa hofu unaweza ukawa na pressure. Malaika washikilie hii ndege juu. Eh? Wewe kwa hivyo, unajua watu wengi wanaishi kwa hofu sana. Ipanda kwenye ndege siku moja, alafu wakati inakaribia kushuka kia, ikapiga kiki. Sasa, wangu inaenda chini hiyo. Oh, watu walitubu. Yesu, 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 Yesu. Yaani unajua watu wajiandaa, wanatubu pale. Unajua unagundua wote hao ni wanafiki. Yaani kwa nini unaomba msamaha wakati unakaribia kufa? Maana yake wewe unaishi kwenye dhambi siku zote. Na wewe nikwambie, ukiomba msamaha wakati unakaribia kufa, bado ukifa uendi mbinguni. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Maombi hayasamei. Ni kazi kamilifu ya Yesu Kristo ndio inayo provide msamaha milele. Maana yake umefanya kazi bure. Umeuza chai mwanangu. Bora ungeamini Injili. Haleluya. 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 Kama unataka kitubio kabla hujafa, amini Injili leo. Amini ya kwamba Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zako.
Hicho ndio kitubio bora. Kitubio sio unachopewa anakaribia kukata koo, kukata roho. Hicho hakiponyi chochote. Hiyo ni falasi, ni dini. Eh? Hiyo ndio namna ya kumpa mtu uzima wa milele. Aamini injili sasa hivi. Sio wakati anakata roho unaenda kumwambia sema maneno, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Hata aelewe unachokisema. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Sasa hapo ndio leo anakuja kushtuka yeye ni mwenye dhambi. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Nakuja mbele zako, nakuja mbele zako. Ulienda wapi? Naomba unipokee, naomba unipokee. Ninakiri ya kwamba mimi mwenye dhambi. Sikiliza. Kwenye kukiri ili upate wokovu, Mungu anajua yeye ni mwenye dhambi, ndio maana Yesu akafa. Haukiri dhambi zako, unakiri sacrifice yake alichokifanya. Hicho unakiri alichokifanya kwa sababu alichokifanya ndio kina nguvu ya kukuokoa. Haukiri na nia yako, haukiri amekufa kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Kwa anajua. Sasa mwambie, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwanaume, mimi ni mwanaume. Ajui. Hallelujah. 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 Tuelewana eh? Tuelewana eh? Tuelewana eh? Kwa tuhubiri injili jamani, ili tuwape watu raha ya milele akiwa hapa duniani. Kuliko mtu anakufa unaanza maombi, raha ya milele umpe yeye Bwana. Sikiliza, huwezi kumbembeleza Mungu. You can't. God is an influenceable influencer who cannot be influenced. Because he has influenced himself in the sacrifice of Jesus Christ. Bas. Kwa ukitaka kumuinfluence Mungu, muamini Yesu, imeisha. Haleluya. Hapo ndo unaweza, kwa ukitaka useme vizuri, raha ya milele umpe e Bwana, kahubiri injili. Unaweza kutoa raha ya milele wapi? Leo. Sawa? Ndio maana tunafanya intensive evangelism and discipleship ili tutoe nini? Raha ya milele. Haleluya. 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 Tuko vizuri eh? Nani Benedict umeelewa? Raha ya milele unaenda kutoa makaburini, mpe kabla hajafa. Tumeelewana ndugu zangu? Tulikuwa wapi?
9.
Mstari wa 9.
Ya, narudia. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria.
Sawa.
Mstari wa 10. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
I like Jesus. Unajua Yesu ametumia normal conversation na mahitaji ya kawaida kuingiza injili ndani. Ghafla amehama kwenye maji ya kawaida kaenda kwenye maji ya uzima, maji yaliyo hai. Kwa tayari anaanza kuhubiri injili. Anasema kama ungejua, kama kawaida unapofundisha kwa Agano la Kale, unapofundisha watu unatumia mambo yanayoshikika. Kwa utatumia maji, utatumia upepo, utatumia miti, utatumia vitu vinavyoshikika kufundisha habari za uzima wa milele. Sawa. Kwa anasema ungalijua mimi nikuombaye, ni nani akuombaye? Maana yake ungenijua mimi ni nani. Actually, ungeniomba mimi nikupe maji yaliyo hai. Maana yake I have something better than maji ya kawaida. Kwa nini ametumia maji? Ni kwa sababu maji imetumika kwenye Agano la Kale kufiga au kufananisha na kazi ya ukombozi, wokovu au roho. Nakumbuka eh? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sawa.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea.
Kwa hakuelewa eh?
Yeah.
Ndio maana arudi kwenye maji yaliyo hai kisimani. Mwanamke anamrudisha kwenye sasa haya maji yaliyo hai itatekaje? Una maji? Una.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea.
Sawa.
Na kisima ni kirefu.
Sawa.
Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Umeona swali eh? Wewe maji yaliyo hai umeyatoa wapi? Kwa sababu alikuwa bado nafikiri labda kuna namna Yesu alitoa maji yaliyo hai kwenye kisima. Lakini anashangaa hana cha kutekea.
Na mwanamke anajua mwenyewe haya maji yanakuja kuchota sio aliyo hai. Ni maji ya kawaida. Lakini why running to evil? Ina maana bado shule ilikuwa inaendelea.
Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na wanawe pia na wanyama wake?
Okay.
Yesu akajibu.
Kwa hiyo anasema hivi, mtu anayeheshimika kwa Wayahudi ni hawa wazee watatu sana: Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa hiyo akikwambia wewe mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, ni sawa na kushtua ya kwamba hatunaga watu wakubwa kama wewe mzee huku duniani. Kama wewe unasema una kitu bora kuliko cha Yakobo, wewe ni nani? Sawa. Sawa. Sawa.
Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena.
Usifikiri alikuwa na point mtoni kwenye kisima. Maji haya maana yake this kind of water ambaye ana provide yeye. Sawa? Hataona
Wala ataona.
Anazungumza haya maji ya kisima kwanza.
Yes.
Anywaye maji hayo ya kisima, yeye alikuwa na point kisimani. Anywaye maji hayo ya kisima ataona Sawa.
kiu tena. Walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Walakini Kwa kuna maji ambayo mtu akipewa kiu yake inakatwa forever. Hakuna siku ataanza kuona kiu tena. Okay, hii kiu haiwezi kiu ya kawaida kwa sababu tunajua tuliookoka tumekunywa maji ya uzima. Si ndio? Tumekunywa maji yaliyo hai, si ndio? Ambayo ni Roho ya Mungu ndani yetu, si ndio? Kwa hiyo hatutaona kiu. Maana yake hii tuliyopokea hatutaka tuipoteze. Si ndio? Kama anywaye maji haya hataona kiu tena, ina maana kiu hii inakatwa mara moja milele. Ni once and forever. Si kama unaelewa eh? Haleluya. Anasema anywaye maji haya hataona kiu milele. Sawa.
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
Yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji. Anaanza kuhama kwenye kutumia maji, anaita uzima wa milele. Kwa Yesu anahama kwenye mambo yanayoshikika, anaenda kwenye mambo ya roho. Uzima wa nini? Wa milele. Dada, mbona uandiki? Unasema kuandika. Hebu naomba apate sehemu ya kuandika. Ukiniangalia sana hapo utalala. Uso wangu unavutia usingizi. Hem nani, tafuteni sehemu ya kumpa andike haraka. Kalamu na sehemu ya kuandika. You have one pen? Kuna mtu mwenye notebook? Kama hamna notebook, basi naomba sehemu ya kuandika. Mpeni karatasi nyingi maana hapa shule ni heavy. Yeah. Mama yangu, umepata notebook ya kutosha hapa hapa. Ni staple pins unaweza kuzipiga. Na kalamu nyekundu na nyeusi. Changanya zote. Mistari uandikie blue, nyingine andikie nyeusi. Mwenye nyekundu amuongezee. Hallelujah. Mwingine unasema anasema kuandika. Maana sasa ya maneno naye asema kama uandiki, ukiondoka hapo unasema yule mtumishi anavuruga yule. Yeah. Lakini nashukuru kwamba anaandika. Hallelujah.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka.
Umeelewa kwamba hajaelewa bado? Sababu Yesu anamtoa kwenye maji ya kawaida, bado anawaza kiu ya kawaida. Okay, Yesu alikuwa anaongea kiu ya kawaida. Yale maji ya Yakobo hayakati kiu ya kawaida. Okay, kuna mtu anakunywa maji alafu hata hisi kiu milele ya kawaida. Kwa kiu yenyewe ni nini? Ambayo Yesu alizungumzia haikuwa normal. Haleluya. Haleluya. Kwa Yesu anasema ungejua karama ya Mungu, maana yake Ungejua Mungu anatoa nini, ungeniambia nikupe hicho anachokitoa Mungu. Mungu anatoa nini? Maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai ni nini? Uzima wa milele. Si sawa? Anasema ukipata uzima wa milele utakuwa satisfied how long? Forever. Umeona? Kwa Yesu alikuwa anafundisha nini hapa? Wokovu wa milele. Sawa? Alikuwa anafundisha nini? Wokovu wa milele. Au kuzaliwa mara ya pili. Inakaa hiyo. Kwa sababu alivyokuwa anamwambia Nikodemo kwenye Yohana 3:3 hadi 5. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Alafu akarudia tena, mtu alipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa kuzaliwa kwa maji ndio kuzaliwa kwa Roho. Si ndio? Kwa maji ni figa, Roho ndio halisi. Sababu kuzaliwa kwa Roho, kuzaliwa kwa maji na Roho, na pale ni kai. Kai ni adjective kuelezea ulichokisema nyuma. Kai, K-I-A. Kuzaliwa kwa maji na Roho. Na pale neno la Kigiriki kai. K-A-I. Maana yake ni which is, ni maelezo ya kitu kilichoko nyuma. Ni kama nikisema Neema, nikisema huyu ni mtoto na huyu ni mama. Nikiweka pale na ni nini? Haiwezi kuwa kai, itakuwa ni de. Kiunganishi kinachounganisha vitu viwili tofauti, sio adjective. Nikisema huyu ni mke wangu na mama watoto wangu, ni watu wawili tofauti. Mke wangu na mama watoto wangu ni watu wawili tofauti. Pale Wagiriki wangeweka neno gani? Kai au de? Kai, kumaanisha mke wangu ana maelezo mengine ambayo ni nini? Mama watoto wangu. Kwa Yesu alitumia neno gani pale? Usipozaliwa kwa maji na Roho, kai. Msipozaliwa kwa maji ambako ndo kuzaliwa kwa Roho. Kwa maji ni figa, Roho ndo halisi. Sawa. Kwa hapa alikuwa anazungumzia ubatizo. Kwa hiyo alitumia maji kwa sababu kwenye Agano la Kale Roho alitabiriwa kama maji. Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 27. Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 27. Isaya 44 mstari wa 3. Isaya 12:3. Narudia tena, Ezekieli 36 25 hadi 27. Ezekieli 36, naenda haraka. Ndio maana kwenye mstari wa 6 anaanza kusema kwenye Yohana hiyo 3, kilichozaliwa kwa Roho ni roho, kilichozaliwa kwa maji ni kwa kuonyesha kwamba nazungumza ya nje kuelezea ya ndani. Ndio maana akaanza kusema upepo uvuma utokapo, lakini hauoni. Kadhalika mtu aliyezaliwa nini? Kwa Roho, si ndio? Kwa lugha rahisi alikuwa anazungumza mambo ya rohoni kwamba hayaonekani lakini yana impact kama upepo. Upepo hatuuoni lakini unatusumbua hapa. Sawa? Lakini una move. Kwa mambo yaliyofanyika ndani ya roho ya mtu hayaonekani lakini yana nguvu. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza 5:16, 15, 16 anasemaje? Hatumtambui tena mtu kwa jinsi ya mwili. Unajua kwa nini? Huyu alipo katika roho yake sivyo anavyoonekana katika mwili wake. Haleluya. Haleluya. Mambo ya rohoni ni halisi sana. Kwa hiyo ni Ezekieli 36 25 hadi 27, Isaya 44:3, Isaya 12:3. Tuanze Isaya 12:3. Kwa karama ya Mungu, maji yaliyo hai, uzima wa milele. Kwa Yesu alifundisha kwa kutumia maandiko ya Agano la Kale kumwambia mwanamke maneno haya. Tuangalie wote. Isaya 12:3.
Isaya 12:3.
Tuanze hapo. Tunakubaliana Agano la Kale ni ahadi, si ndio? Ilitabiriwa habari za mambo yanayomhusu Kristo. Okay.
Basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu.
Angalia, kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Kwa Yesu alikuwa na reference nyuma yake wakati anaongea na mwanamke. Kwa kwamba wokovu, visima vya wokovu ni figa aliyotumia nani? Isaya.
Haleluya. Okay, angalia Isaya 44 mstari wa 3.
Isaya 44 mstari wa 3. Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
Nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Okay. Mungu anamiminaga, umewahi kuona Mungu anamimina maji kwa watu? Jamani na kiu, Mungu anamimina. Wangapi wamewahi kumiminwa maji na Mungu? Physically. Mimi mwenyewe hapa na kiu, na mimi maji. Mungu anamimina. Kwa hiyo ilikuwa ni mambo ya nje yakizungumzia mambo ya roho, si ndio eh? Good.
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Mahali pakavu. Mahali pakavu ni state of man without God, yeah? Mtu asiye na Mungu anaitwa mahali pakavu au mahali penye kiu. Unajua nikwambie kitu, satisfaction ya mwanadamu, utoshelevu wa mwanadamu inatokana na Mungu mwenyewe. Hakuna kitu dunia hii kinaweza kumtosheleza mwanadamu. Nisikilize vizuri. Hakuna. Ndugu yangu, tafuta hela zote duniani, miliki mabenki yote, kuna gap tu utakuwa nalo. Okay, wangapi wanamjua Suleiman? Okay, basi mtoto wa Daudi. Baba yake na Yesu, babu yake na ambaye babu yake ni Yesu. Mnamfahamu eh? Nani alikuwa tajiri kama yeye? Eh? Enzi zake nani alikuwa boss kwa mpunga? Hakuna. Jamaa alikuwa na hela, sio hela tu, dhahabu, wewe sema dhahabu. Dhahabu matani na matani na matani, na watu walikuwa wanamletea. Sawa? Sawa. Kwa kama ni mpunga alikuwa nao wa kutosha. Mifugo alikuwa nao wa kutosha. Sherehe moja alichinja ng'ombe sijui 900 au 9,000. Sherehe moja. Mafahali. Wewe ukichinja moja unalia. 900. 900, 900. Da. Kama ni Masai alizidi. 900. Ng'ombe 900. Kwa akitaka starehe anapata. Okay, alikuwa na wake wangapi? 700. Na masuria wangapi? Hivi ngoja niulize swali. Au tuache. Unafikiri nani alihusiana, ngoja nitumie lugha ya tafsida. Alihusiana na hao watu wote 1000? Nakataa. Unajua alikuwa mwanaume gani? Sasa kama anachinja ng'ombe 900, siwezekana alikuwa na power. Hata kwa mwaka tu. Even is daily. Mwaka una siku mia ngapi? Kwa miaka miwili, hata kama ni moja moja, miaka miwili bado. Bado. Unawekaje alama sasa? Kwamba huyu amepita, huyu amepita, huyu amepita, huyu, na bado kuna 300. 300. Suleimani. Suleimani hakuwahi kupigana vita yoyote. Kama ni habari ya vita, alikuwa kwenye peace, shalom. Huyo ndo anaelewa maana ya shalom kwa wafalme wote wa Israeli. Wengine wote walikung'utwa au kukung'uta, lakini yeye. Okay. Tungemuona Suleiman tungesema jamaa alikuwa very tosheleka. Lakini ameshia kutuandikia Mhubiri, ubatili mtupu. Shule kubwa tukajifunza kwa Suleiman ni kwamba haiwezekani mwanadamu kuridhika bila Mungu. Haiwezekani. Hiyo ndio shule ya Suleiman. Sio hela yake. Soma habari yake yote mpaka conclusion. Conclusion ya story yote ya Suleiman ni kwamba it is impossible for a man, for a human being to be satisfied without God. Ndio maana ukisoma kwenye Mhubiri anamaliza asemaje? Mwisho wa mambo yote ni nini? Kumcha Bwana. Okay, kwenye Agano Jipya kumcha Bwana maana yake nini? Kuamini katika kazi kamilifu ya Yesu Kristo. That's the summary of all of the life of Solomon. Jumla ya maisha yake ni nini? A man need God to be satisfied.
Kwa hiyo nifikiri nikimwona binti mkali mtaani, ongeza. Ongeza. Unajua tamaa za wanadamu hazitosheki. Unajua hiyo? Eh? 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 Wewe nikwambie, mwanadamu kama kuna watu wanasema ukitaka kama ukishinda na tamaa, actually wananukuu maneno Paulo, ukitaka kushinda tamaa oa. Eh? Oya, tamaa haijui mwanamke. Tamaa inajua tamaa. Kwani waliooa wengi hawatamani? Eh? Tena wakati mwingine mtu anatamani, ukimwangalia aliyemtamani na mke wake unasema sio kweli. Eh? Mtu anaweza akatamani akaoa mweupe, tamaa ile inamwambia tafuta mweusi uone yukoje. Anachukua mweusi, tamaa inamwambia tafuta mzungu. Wa Afrika wanachosha. Anachukua mzungu, angalia wenye macho. Akimaliza anatafuta nini? Tamaa itosheki baba. Inahitaji tu kufanya nini? Kuponywa kutoka ndani. Kinyume na hapo haiwezekani. Unamaliza binadamu wote, unaanza kutafuta ng'ombe. Nafikiri nakwambia uongo. Unaanza kutafuta mpaka wanyama. Why? Kwa sababu man cannot be satisfied unless he finds God. Mpaka apata akutane na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kila mwanadamu asiye na Mungu anayo kiu au anao upungufu. Na upungufu ule unamhitaji nani? Mungu. Haleluya. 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 Inakuelewa mambo haya? Yanakuelewa mambo haya? Tumemaliza kusoma wapi? Soma ehe.
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao.
Anza sasa. 1 2 3 twende.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu.
Umeona maji juu yake aliye na kiu?
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Vijito vya maji wapi?
Juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao utakaowazaa.
Umeona ameanza na maji akaishia kusema roho. Si ndio? Kwa maji ilikuwa ni nini? Roho. Haleluya. Kwa kukaliwa na roho au kupokea roho wa Mungu ndio kufanya nini? Ndio kukata kiu. Haleluya. Ndio kufanya nini? Kukata kiu. Sasa twende taratibu sasa. Nimesoma natumia na wapi? Ezekiel 36 25.
Ezekiel 36.
Angalia mpangilio wa maneno. Kule ameanza maji, maji, alafu roho. Tuangalie hapa. Roho huyu ni roho gani tunamzungumzia? Roho Mtakatifu, si ndio eh? Au roho wa Mungu kwa ndani yako. Ezekiel
36:25. Nami nitawanyunyuzia maji safi. Nanyi mtakuwa safi.
Umeona maji eh? Maji safi. Sawa? Kwa hiyo ni lugha eh?
Nami nitawanyunyuzia maji safi. Nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote.
Umeona maji safi kuwatakasa. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu huyu. Angalia anavyosema
Na vinyago vyenu vyote.
Sawa.
26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Angalia anavyoenda. Nitawamwagia maji safi.
Yes.
Nitawatakaseni. Nitawapa roho, nitawapa moyo mpya. Alafu
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Nami nitatia roho mpya ndani yenu. Muona alivyo translate kutoka kwenye maji, nyama, moyo wa nyama, alafu roho mpya ndani yenu. Hii ilikuwa ni ahadi. Okay, roho mpya alitolewa wapi? Baada ya ufufuo wa Yesu Kristo. Tunapata wapi hiyo? Yohana, acha tu hapo. Yohana 7 37 37 38 na 39. Yohana 7 37 hadi 39.
Yohana 7 37 hadi 39. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama, akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
Hata siku ya mwisho, Yesu akasimama, Tulie kwanza. Umeona kiu tena? Umeona kiu? Hello. Yesu alikuwa anamaanisha maji? Hapana, mtu akiona kiu Aje kwangu anywe. Okay, Yesu alikuwa anatembea na pipa la maji au alikuwa na maji ya upako? Waweza ukatumia mstari, unajua haya maji nilipewa na Yesu mlima Duluti, akaniambia haya ni maji yaliyo hai. Wewe ukija ukiwa na kiu inakupa, inakukata kabisa. Kiu inawezekana ni magonjwa, kiu inawezekana ni mikosi, ni laana, kiu inawezekana ni biashara yako haiendi vizuri, lakini haya maji niliyotoka nayo mlimani ni maji yaliyo hai. Inaitwa IBPS, International Pumba Producer and Supply. Haya.
Aniaminie mimi.
Concept iko kwenye nini? Kuamini. Kwa kunywa maji ni lugha ya wazee Agano la Kale wakimaanisha kuamini. Halo. Kwa kwenye Agano la Kale unaona lugha za matendo ya kawaida, kunywa, kula, lakini kwenye Agano Jipya tuna translate kama nini? Kuamini. Kwa Musa alipokuwa anaandika kula mti, alikuwa anamaanisha nini? Kuamini. Halo. Kunywa maji alikuwa anamaanisha nini? Kuamini. Halo. Tuelewana mpaka hapo?
Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena.
Ngoja, akisema maandiko yalivyonena anamaanisha maandiko gani? Maandiko gani yaliyokuwepo wakati Yesu anasema maneno haya? Mathayo ilikuwepo, Yohana ilikuwepo. Kwa alipokuwa anasema aniaminie mimi kama maandiko, kwa hiyo alikuwa anarifaa kina nani? Mwanzo, Kutoka, Kumbukumbu la Torati, Isaya, Ezekieli ambao tumetoka kusoma, si ndio eh? Zote zizungumza kwamba anayemwamini Kristo anapata uzima, si ndio? Lakini hayakuandikwa hivyo. Yalitumika lugha kama ambavyo tumesoma, maji kwenye mahali pakame, maji kwa mtu mwenye kiu, chemchemi ya maji ikitokea jangwani. Isaya ametumia sana chemchemi ya maji. Halo. Kwa ukiona Isaya anazungumza juu ya chemchemi ya maji, alikuwa anazungumza habari za wokovu. Wala azungumzi habari za hela. Unajua sasa hivi nimekaukiwa hela. Kwa Mungu fungua chemchemi yako ya hela. Maana umesema utafungulia chemchemi jangwani. Endelea.
Aniaminie mimi kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Angalia anavyosema. Kwanza ameanza kwa kusema aliye na kiu aje anywe. Sawa. Hapa akaanza kuhamisha, akatumia sasa lugha yake, akasema aniaminie mimi, mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake. Sawa. Sawa. Twende kwanza mbele.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Okay. Kwa Roho anatolewa wapi? Baada ya Yesu kutukuzwa au kuingia katika utukufu wake. Yesu anaingiaje katika utukufu wake? Kwa kupata mateso, kufa na kufufuka. Luka 24 mstari wa 25 hadi 27. Naomba ufungue hapo. Yesu anatukuzwa lini? Luka 24 mstari wa 25 hadi 27.
Luka 24:25 hadi 27 anasema, akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii.
Yes.
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Umeona eh? Neno utukufu ni nomino ya kitenzi cha nini? Si nomino, si kivumishi. Kitenzi chake ni nini? Kutukuza au kutukuzwa, si ndio eh? Sawa. Kwa anaposema Yesu alikuwa hajatukuzwa ni sawa na kusema alikuwa hajaingia kwenye utukufu wake. Ni sawa. Ukitukuzwa maana yake uko kwenye utukufu wako. Si ni sawa kabisa eh? Ina make sense? Okay. Yesu anatukuzwaje? Imempasa kupata mateso, kufa. Imempasa Kristo fanya nini?
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
Hilo ni swali, lakini ni aina gani ya swali? Eh?
A rhetoric question. Unafanyaje kwenye rhetoric question? Ndani ya rhetoric question unajibu ndani yake. Si ndio? Yaani nikisema, je, haujui ya kwamba wewe ni mwanamke? Okay, wewe ni mwanamke sio mwanamke. Kwa ndani ya swali langu kuna jibu. Maana yake ni sana kusema wewe ni mwana. Okay, kwa aliposema, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Tukitoa swali iwe sentensi inakuwaje? Ilimpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake au kutukuzwa. Yesu anatukuzwaje? Mstari wa 44. Kwa hiyo Luka 24 pia.
Mstari wa 44. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nami, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, katika manabii na Zaburi.
Sawa, yote aliyoandikiwa katika Torati ya Musa, Zaburi na manabii.
Ndipo akawafunulia akili zao kuelewa na maandiko.
wapate 46.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu.
Akawaambia, Umeona inafanana na ile swali eh? Atateswa, lakini amepanua. Hajasema atateswa na kuingia katika utukufu wake. Sasa ametanua sentensi. Atateswa na siku ya tatu atafufuka. Okay, kwa hiyo kufufuka ni sawa na kuingia kwenye utukufu. Ni sawa? Ni sawa eh? Nilikuwa nasoma 44 mpaka ngapi? 46. Sawa? Sawa. Kwa hiyo ufufuo ndio roho anapotolewa. Okay, wanafunzi walianza kuwa na uhakika ya kwamba na roho ndani yao lini? Baada ya ufufuo. Kwa before resurrection there is no spirit. Hakuna aliye hawakupokea roho ndani yao kabla ya ufufuo. Siku ya ufufuo walipomwamini Yesu wakampokea roho. Haleluya. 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 Kwa huyo roho ni nini? Maji. Kwa nini tunamuita roho? Kwa sababu roho ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ni roho. Ndio maana anasema Mungu ni roho, kasema huyo mwanamke, Yesu alimwambia yule mwanamke, Mungu ni roho, nao wamwabuduo. Umeona eh? Mungu ambaye ni roho. God who is a spirit. Okay. Sasa huyo Mungu ambaye ni roho, siku ya ufufuo wa Yesu Kristo, Yesu ana demonstrate ya kwamba huyo roho anakaa ndani ya watu. Actually, kupokea roho wa Mungu ni kumpokea Mungu mwenyewe, ndo kumpokea Yesu, ndo uzima wa milele. Sababu uzima wa milele ni kuwa na maisha yasiyoisha. Maisha yasiyoisha ni maisha ya Mungu. Yohana 11:25. Yohana 11:25, Yohana huyo huyo anatuambia 25.
25. Nitairudia nyumba yangu niliyotoka.
Eh? Hapana.
Yohana 11:25.
Hiyo sasa kurudia nyumba aliyotoka tena. Anasubiri aingie kumbe anatoka.
11:25 Yohana inasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo.
Sawa. Ngoja. Muona mimi ndimi huo ufufuo. Kwa kwenye ufufuo ndo tumesema kuna nini? Kutolewa kwa roho, si ndio eh? Hello. Good. Na roho ndio kikata kiu, si ndio? Yesu.
Yesu akawaambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Sawa.
Yeye aniaminie mimi.
Hiyo nani nini? Kai au dei? Nani amehakikisha? Nani amehakikisha kwenye concordance yake? Maana amesema haraka. Au umetumia uelewa wa kawaida ya kwamba ufufuo na uzima hawezi kuwa tofauti. Kwa sababu kwenye ufufuo na unatolewa roho, si ndio? It cannot be two different things. It is one thing, one thing of one things. My broken English is a problematic. Na hapo pia nimekosea. Hallelujah. Ni kai au dei? Mmehakikisha eh? Good. Sasa I submit today kwamba wanafunzi wenu ambao hawajui kutumia electronic sword au Bible with concordance mwanze kuwafundisha. Sawa eh? Maana wanashangaa wote mnajua ni kai isipokuwa wao. Nani ambaye hajui kutumia concordance? Nani? Ah. Wewe unanenaga kwa lugha eh?
Si mna pastors? Kuna mtu ambaye hana pastor mbele yake anaweza kumuelekeza, anayejua hiyo vitu? Okay, kama uko na pastor, hakuna pastor asiyejua. Kuna pastor JFG hajui kutumia concordance? Anyoshe mkono. Akinyosha tu tunamhamisha, tunampeleka branch ya Bukoba. Unakaaje hapa na usijue kutumia concordance? Kwa hiyo mimi ndio huo ufufuo ambao ni uzima. Kwa kwenye ufufuo ndio kunatolewa uzima, si ndio? Aha.
Yeye aniaminie mimi,
Umeona? Yeye aniaminie mimi
ajapokufa atakuwa anaishi.
ajapokufa, Huo sasa ndio uzima wa milele. Ni uzima ambao unakuwa nao sasa hivi. Wakati ukiondoka duniani bado unakuwa nao. Hauhitaji kuombea maombi ya raha ya milele umpe e Bwana. Sababu anayekufa anaondoka akiwa na raha ya milele ambayo ni roho wa Mungu ndani yake. Ajapokufa atakuwa anaishi. Ndio akasema kuna watu wanakufa mara mbili duniani. Kuna watu wanadanja na kuna watu wanadanja kweli. Yaani kuna watu wanakufa na kuna watu wanakufa kweli kweli. Ndio ameshapotea. Lakini muamini hapotei. Actually Petro, ndio maana kwenye Yohana 3:16 anasemaje? 3:16 Yohana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee, asipotee. Maana yake asiyeamini amepotea. Akifa amepotea kabisa. Tuhubiri injili jamani. Tunaokoa watu wengi na kupotea kabisa. Haleluya. Asipotee bali awe na uzima wa milele. Uzima Kiingereza nini? Life eternal. Eternal maana yake nini? Permanent. Isiyo na mwanzo, isiyoisha. Haya ni maisha ya Mungu peke yake. Kwa unapokea maisha ambayo it is haina mwisho. Yaani ukiwa nayo weza utakuwa Arusha, Morogoro, Mbeya, unayo. Weza utakuwa kwenye mwili huu au ukiondoka kwenye maskani ya mwili huu unayo. Petro anasema wakati anakaribia kufa, Bwana ameniambia kwamba saa yangu ya kuondoka kwenye maskani. Yaani anasema I'm changing address. Lakini wahuni wengine wanaogopa kufa kwa nini? Kwa sababu hawana Yesu. Hivi nikifa itakuwaje? Itakuwaje? Eti mtu anamtishia Mkristo, siku ya kufa yako itakuwaje? Sema itakuwa fresh. Matendo yako, acha ujinga. Akianani, ukiwa kanisani kwetu tunakunyang'anya mic. Matendo yako yatapita mbele kwenye kioo, yataonekana kwenye TV ya mbinguni. Hivi imagination watu wanatoaga wapi? Kwamba Mungu anatumia Sony HD. Alafu Mungu anaangalia movie. Can you imagine? Anasema, unajua siku hiyo watakatifu wote watakuwa wamekaa, wanaangalia matendo yako. Movie inapita, clip ya kwanza ya Apostle. Ping. Ndio sasa Eriki anasema, pause, pause. Wewe leo atufundisha, pause hapo. Zoom itakuwa ni touch. Wakati maandiko haya yameandikwa, wakati hata TV ilikuwa haijavumbuliwa. Pastor Nuru alikuwa anatuimbisha vizuri. Mzumu hapo. Haya. Eti matendo yako. Utaweka uso wapi? Utaweka uso wapi? Nitaweka uso ndani ya Yesu. Sababu nikiwa duniani niko ndani ya Yesu. Nikifa bado niko ndani ya Yesu. Hayo ni maskani ya kudumu. Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Ni ndoa pekee ambayo hata mauti haiwezi kutenganisha. Tujapokufa tutakuwa tunaishi. Unajua unaweza kuolewa na ukamwoa mrembo akakuzingua, ndoa ikavunjika, lakini sio Yesu na wewe. Ndoa ya Kristo na kanisa, alichokiunganisha Mungu, hakuna mwanadamu anaweza kutia mdomo, mkono au mguu. Hiyo inaitwa sealed forever. Hata Mungu mwenyewe hana gasi za kukutoa huko. Unajua kwa nini?
Kwa sababu ameapa kwa kiapo. Sasa Mungu akiapa, wewe nani atatoa? Eti Mungu ameapa, alafu hakuna mtu akumwapia juu yake, akaapa juu ya nafsi yake mwenyewe. Ya kwamba hawa. Musa akajikongoja kidogo. Akamwambia, futa jina langu katika kitabu cha uzima. Sikufuti. Musa, unajua Musa? Jamaa mbishi kweli. Futa jina langu. Sema, na mfungo maombi ya siku 40 kumuomba Mungu anifute kwenye kitabu cha uzima. Itakolezwa utaamini. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yohana aliandika maneno ya Yesu aliyosema kwenye Yohana 10:28. Nami nawapa uzima wa milele. Uzima wa milele ni life eternal, life everlasting. Nami nawapa uzima wa milele. Unajua yale maombi naongozwa kwenye sala ya toba yale, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, futa jina langu, futa jina langu, andika jina. Unatakiwa kuamini, sio kusema futa jina langu, andika jina langu. Kwa hiyo ukiona kama wewe ndio umemwamurisha aandike, umemwamurisha afute, kuna siku utamwambia afute tena. Wewe uliamini tu, ulisema mimi nimekuja, ninahitaji msamaha wa dhambi, nahitaji ondoleo la dhambi, nahitaji uzima wa milele. Sina namna naweza kukata bila wewe. Mungu akasema njoo, ingia kwenye safina nkeng, muhuri pa, roho wangu yuko ndani yako. Nani safina ikafungwa kwa nje. Wanasema lakini nataka kutoka nje ya safina. Sasa umeingia, umeingia, utoke uende wapi? Anambia, tufungulie safina. Nuhu akasemaje? Sio mimi niliyefunga. Meisha hiyo eh? Bado unafikiria kupoteza wokovu? Fikiria kuhubiri injili, acha mambo yako wewe. Unapofikiria kupoteza wokovu ndio unaanza kufanya madudu. Ndio unaanza kuwa muhuni unapofikiria kupoteza wokovu. Fikiria kufikia watu 1000 wewe. Anza kuhubiri injili kwa nguvu. Haleluya. Swala ya kupoteza mwachie upotevu ambao hata humjui ni nani. Think about preaching the gospel more, not losing salvation. Haleluya. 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 Akasema nami nawapa uzima wa milele. Life, alafu akasema eternal. Hiyo ni absolute statement. Ni uhakika, sema uhakika. Alafu akasemaje mbele yake? Wala hawatapotea. Ngoja kwanza. Ukisema hawatapotea bado haitoshi. Hawatapotea kamwe. Unajua kwenye Kiingereza, kwenye Kigiriki neno kamwe maana yake ni kamwe kamwe, never never. Maana yake by not by enemies, not at any time. Hiyo inasema mwanangu, ni konki. Hii ni zaidi ya yale masanduku ya kuhifadhia fedha ambayo moto ukipigwa autoboi, lakini watu wanaweza kuja kupiga bomu likafunguka, si ndio? Wala hawatapotea, hakuishia hapo kamwe. Alafu akasemaje?
Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Wala hakuna mtu, Musa mwenyewe hakuweza kujipokonya. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mikono yangu. Jamani, hivi jamani, wana Yesu anavyojiamini. Kwa nini simuamini mtu kama huyu? Eti dada, anakuwa mwanaume anakuambia ukija kwangu. Yaani shida zimeisha. Hamna mjini, hamna mtu atakugusa mjini. Sawa. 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 Sa mjini hapa. Hakuna mtu atakugusa mjini. Ukaona haitoshi. Haambia hata ukitaka kwenyewe kujiua kwangu, huwezi kujiua. Una guarantee ya maisha. Huhitaji bima, bima ni mimi. Alafu wewe unasema mimi simuamini huyu mwanaume. Mbona hajiamini sana? Utakuwa na shida. Haleluya. Haleluya. Actually ukisoma Yohana alivyoandika kwenye nyaraka zake na kwenye vitabu cha Injili ya Yohana, utashangaa alivyoweka uhakika juu ya wokovu. Ndio maana mtu aliyeongozwa kutumia neno milele ni Yohana. Continuous ametumia maneno milele. Kwa nini? Amefundisha uhakika wa wokovu kwa nguvu. Haleluya. Unajua tuko kwenye Yohana 4 msahau eh? Bado tunamwangalia mazungumzo ya Yesu na nini? Na mwanamke. Umeona yale maji yanayokata kiu?
Inakata kiu milele. Umeona uzima wa Mungu ulivyo wa milele. Umeona uhakika ulivyo wa milele. Maana yake nini? Ni kitu kinacho dumu. Tuendelee sasa. Yohana 4 ngapi tulishia?
4:16. Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo, uje naye hapa.
Okay.
Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume.
Sawa. Okay. Okay. Unajua Yesu alikuwa anatumia gift hapo. Karama, eh? Okay. Unajua lengo la karama? Lengo la karama za Yesu, hii si maajabu, eh? Ishara, miujiza na maajabu. This is a wonder, si ndio? Lengo la maajabu na miujiza na ishara za Yesu ilikuwa nini? Ni kupoint ya kwamba yeye ni nani, si ndio, eh? Ili watu wamuelekee awape uzima. Sawa? Yohana alisemaje juu ya miujiza na ishara za Yesu? Yohana ngapi? Tarudi hapo. Yohana ngapi? Yohana 20 mstari wa mwisho. Mstari wa mwisho. Mbona Biblia ya karatasi inanisumbua? I'll use soft.
Yohana 20.
Hiyo mstari ya mwisho inasemaje?
30. Tuanze 30. Basi kuna ishara nyingine nyingi.
Soma kwa sauti sasa mtumishi.
Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki.
Amesema kuna ishara nyingi alizofanya Yesu, eh?
Yes.
Anayesema ni Yohana, eh?
Ndio.
Kwa anasema Yohana anasema sikuandika ishara zote. Ila ya mwanamke na Yesu ameandika, si ndio, eh? Kama ishara.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini.
Kwa lengo la hizo ishara ni nini? Mpate kuamini. Umwamini nani?
Ya kwamba Yesu ndiyo Kristo.
Yesu. Ya kwamba Yesu ni Kristo. Nasema Kristo ni nani? Masihi, mpakwa mafuta, aliyeandaliwa kwa kusudi maalum. Kusudi lake ni nini? Kumkomboa mwanadamu, si ndio? Good.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiyo Kristo, mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Umeona, eh? Kwa kuamini muwe na uzima. Kwa huyu mwanamke Yesu alitaka amwaminishe yeye ni nani? Lengo ni nini? Apokee huo uzima, si ndio? Huo uzima tumesema ni nini? Ni uzima wa Mungu au uhai wa Mungu, si ndio? Ambao ni nini? Roho wa Mungu kwa ndani yako, si ndio? Iko sawa mpaka hapo jamani? Bado naenda haraka. Yangu bado naenda haraka. Iko sawa. Okay, turudi kwenye Yohana 4. Kwa nini Yesu alianza kutumia karama kujidhihirisha yeye ni nani? Akaanza kutumia karama gani aliyotumia hapo? Neno la maarifa. Sawa. Simply wengine wanaita unabii. Lakini neno la maarifa. Neno la maarifa maana yake unasema maisha ya mtu yaliyojificha ambayo mtu haoni, au situation iliyojificha ambayo pengine mtu haoni, watu wengine wanaweza sione kawaida au hujaelezewa. Anaanza kufafanua hali yake. Anasemaje?
Kwa maana umekuwa na waume watano.
Umekuwa na waume watano.
Naye uliye naye sasa siye mume wako.
Kwa huyo ni wa sita, eh?
Hapo umesema kweli.
Hapo umesema kweli.
Yule mwanamke akamwambia.
Kweli ya mwanamke hapo ni nini? Sina mume, si ndio, eh?
Ndio.
Sina mume, lakini alikuwa na mtu ndani au alikuwa kwa mtu? Hakuwa na mtu, alikuwa na mtu. Kwa hiyo Yesu anasema hapo ulipo uliye naye umemuiba. Sio mume wako. Umewekwa kinyumba na mume wa mtu. Hiyo Yesu jamani. Yesu na wazee wetu wa dini hawafanani kabisa. Sema jamani, Mungu ni noma nyie. Mungu hawezi kuwasogelea wenye dhambi, anawaua faster. Umemwona huyu mwanamke? Yesu hapo ni shetani au Mungu? Okay. Kwa acha superstition. Kwaona wenye dhambi ya kwamba hawezi kuwasogelea. Yeye anawasogelea. Bwana wako, sema Bwana wangu. Wewe ni nani ambao huwezi kuwasogelea wenye dhambi? Kisikia, huyu nini? Shoga. Sodoma na Gomora. Mlango wao ni upi? Yesu akamwambia, shikaji na zingua ujue.
Haleluya. Hivyo hahitaji injili. Sasa sikiza uhuni uliopo. Ukimwambia mtu akahubirie injili mashoga, hawezi kuhubiri injili. Kwa sababu ana hasira dhidi ya ushoga. Kwa akienda anasema jehanamu inakusubiri kama vile Sodoma ilivyo. Injili ni ile ile baba. Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Njoo kwake upate uzima wa milele. Awe tajiri maskini, lesbian, homosexual, gay, whatever. They need the same gospel. Sio unakunja sura. Yesu hapa hakunji sura. Na anajua wewe ambaye, ngoja nikwambie, unajua, ngoja nikwambie ukweli. Ukifunuliwa hawa wote walivyo nyuma ya pazia, kama wewe ni legalistic, kuna watu ukai nayo kwenye kiti. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Ah, kumbe kweli. Anatafuta tu kuhakikisha. Haya, tufunge ibada. Haleluya. Ukweli ni kwamba hauko kanisani kwa sababu wewe ni mwema sana. Uko kanisani kwa sababu Mungu ni mwema, anakupenda na anataka akusaidie. Haleluya. Ndio maana umekuja kwake na vimeo. Anasema mimi hata mimi Yesu atanipokea. Wewe umedemejika sana. Njoo kwa sababu ni expert, ni fundi mwashi. Ni mjenzi mzuri. Atakujenga. Haleluya. Sababu ile neno la neema yake laweza kuwajenga. Lina uwezo wa kujenga jamani. Haleluya. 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 In fact, ukiangalia injili, kama mtu anafundishwa injili serious na anapata muda wa kusikiliza vizuri, anagundua tabia zake nyingi zimebadilika, hata wengine hajui zimeondoka lini. Trust me. Trust me. Nilikuwa naongea na dada mmoja akasema, unajua nilipokuja kanisani nilikuwa yani niko down. Down? Down ni mtaa gani? Niko down nini? Yaani nilikuwa depressed, naangalia umri wangu, nimechelewa kuolewa, nyumbani wataka niolewe, yaani wenzangu wameolewa. Yaani vitu vinavyomtesa ni hata sio yeye mwenyewe. Yaani moja umri wake, lakini pili nyumbani watu manaweki, yuko down. Kwa hiyo unamhubiria injili anasema sasa huyo Yesu si anisaidie kwanza nipate mume. Sasa hapo kwanza. Baada ya kumwambia kaa chini ujifunze injili, unamwanzia Ukombozi Reloaded, anapiga haki kwa imani, anapiga toba, anapiga nani kiumbe kipya, anapiga. Unajikuta ile swala la kuolewa limeenda wapi? Ghafla mtu anaanza kuwa natural. Uso unarudi. Dada wa watu sasa hivi anaweza kutembea na kioo. Maana zamani alikuwa hawezi kutembea na kioo. Unatembeaje na kioo wakati unanuna kila saa? Unachukia uso wako. You start to feel okay with yourself. Hallelujah. Ghafla hasikii nenda kajifunze namna ya kuoleka. Kwa hiyo kujifunza namna ya kutembea kati wakili ole ili wakuone. Kwa hiyo ukipita kwenye wanaume amekaa sehemu, wanatafuta nitembeeje wanione. Sasa nimepita hata sijasikia. Yaani unajua mafundisho mengine yanaua. Yaani dada unatembea ukitegemea. Tegemeo likishindwa unaumia. Lazima uiname. Kuinama, moyo utainama sana. Haleluya. Lakini injili inavyoingia, kuna vitu mtu anaanza kuona they don't matter anymore. Christ in me the hope of glory. Ghafla naona alichokifanya Mungu ndio kila kitu. Nikwambie, na watu huwa wakirelax hivyo ndio inakuwa hata rahisi kuolewa. Lakini kwenye changamsha changamsha, akija huulizi maswali. Ni oh, sije nikampotee. Sasa dada, nimekupenda. Oh, haleluya, asante Yesu. Sasa siwezi kuziwa mbuzi kwenye gudia. Yesu hapa anifanyaje? Sije nikampoteza na huyu. Natakaje? Ghafla anakuwa mama huruma ghafla. Kwa nini? You are too much desperate of the thing you shouldn't be desperate about. Hallelujah. Nani amekuambia ukiwa single umepungua mbele za Mungu? Kama ingekuwa Kukamilika mbele za Mungu ni kuolewa. Paulo angeoa faster. Lakini unayemsoma vitabu vyake hakuwa na mke. Na unasoma vitabu vyake theluthi moja, theluthi ngapi ya Agano Jipya? Unakomaa nazo. Single boy. Hata sijui single boy ile ni strictly single, not searching. Sio boy, senior bachelor of all times, Mr. Paul. Man of God Paul. Lakini alikuwa na nimejifunza kuridhika na yaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu. Actually Paulo alikuwa anaweza mambo yote kiasi kwamba anajua kuweza hata kukaa bila mke. Lakini leo usipooa kama vile umepungukiwa. Mwenzangu uko sawa kweli? Sikiliza, the greatest satisfaction of a man or woman is to have Christ. Tena sio kuwa na Kristo, kuwa na right understanding of Christ. Kuwa na ufahamu sahihi juu alichofanya Kristo. Ina satisfy. Paulo anasema najua kudhiliwa, najua kufanikiwa. Maana yake hata kama sina mpunga siwezi kuwa na pressure. Nitatafuta nikiwa na tabasamu. Nikiwa navyo pia kichwa kivimbi. Unajua kuna watu wakiwa na hela unasema status. Unagundua mambo yanaenda vizuri. Sasa hivi ukitaka kujua Januari ipo, angalia status za watu. Vitu wanavyoandika vya ajabu ajabu. Vitu wanavyoandika vya ajabu ajabu. Sasa hivi watu wanafanya inspiration sana Januari. Disemba ilikuwa hamna inspiration. Ni bata tu. Sasa hivi unagundua kwamba you have a gift of an inspirational speaker. Unasema tu inawezekana mambo yako ni magumu leo, lakini kesho yatakuwa mazuri. Maana najua mawazo nayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Nini? Wewe uliandikiwa hiyo? Wenzako waliandikiwa walikuwa Babeli. Wewe uko Babeli gani? Hapa naambiwa kuwapa tumaini maana yake watatolewa Babeli, wataenda kwenye nchi yao. Yeremia 29:11. Haikuhusu. Mkristo sio mtu anayetafuta matumaini. Mkristo ni mtu mwenye tumaini tayari katika Kristo. Biblia inasema ametimilika katika Mungu, amekamilishwa kwa mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Come on, look at Jesus. Hallelujah. Na Paulo anasema tukimtazama, yani mwandishi wa Ibrania, tukimtazama yeye Yesu. Macho yetu kwake. Hallelujah. Macho yetu wapi? Jamani, mnaona kiu inakata au bado? Hallelujah. Jana nilikuwa nawaambia wanafunzi wa DIT, unajua unaposema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, unapoingia chumba cha mtihani, ni sawa na kusema najua kufaulu, najua kufeli, najua kupata 100, najua kupata 0. Mimi nimejifunza kuridhika. Actually ni kitu kizuri kuridhika to that level. Lakini haina maana usijitahidi kusoma ufaulu. Lakini na maana in any case, ikitokea hata una disco, hauwezi kupata pressure. No. Your life is not about education. Your life is about Jesus. Don't forget that. Hallelujah. Hallelujah. Kuna watu wamedisco, wamerelax, wamerudia, wamemaliza, wanaendelea na maisha yao. Wana alama usoni kwamba mwaka 2011 ulidisco. Angalia alama hii. Hallelujah. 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 Kuna mtu mwenye alama? Hapana. Lakini naweza ukiwa hauna imani, hujaridhika katika Kristo, ukidisco unaweza kupata alama. Unajua kwa nini? Unaweza kwa hasira ukaenda kufanya mambo yasiyofaa. Is that possible? Ukapata alama ya kudumu. Ukienda kuzini ukapata mimba, alama idumu. Hata ukitoa, alama idumu. Inadumu eh? Okay. Ukienda kunywa sumu ukaepuka, ukachoropoka, ukaponyoka kufa. Okay. Ukifa, alama idumu. Hiyo imedumu hiyo. Hallelujah. Ukienda kumpiga mtu kwa hasira, tume kwenye daladala, mtu akaongea mambo ya shule, ukaumia, unasema nini wewe? Unasema nini wewe? Eh? Unakuwa na shati. Eh? Unaanza. Unapiga mtu. Kwa nini? When you are stable in Christ, When things go up and down, they don't go with you. Mambo yaende chini, mambo yaende juu, mambo yaende kushoto, mambo yaende kulia, you are stable. Hiyo ndio inaitwa permanence of trusting God. Uhakika wa kumtumaini Mungu. Hallelujah. Hallelujah. By the way, mimi baada ya kujifunza sana kumtumaini Mungu, nimegundua vitu vyote viko kwa ajili yangu. So I'm not worried. Sema sasa itakuwaje hapa? Itakuwa tu. Hivi unajua sometimes sijui nimezeeka. Experience ya maisha inakufundisha kwamba mambo yote unayopitia yatakuja kubadilika tu siku moja. Lakini Kristo ndio anadumu jamani. Change. Maana mtu ana ajira yuko worried. Kama vile atakufa hana ajira. Watu wamekaa miaka 5 mtaani hana ajira, sio hiyo anazo. Tupo. Tupo. Sasa imagine unajiua kwa mambo yasiyodumu. You cause a permanent damage for a temporary event. I'm not going to allow that. Hallelujah. Hallelujah. Sasa unaweza ukasema I'm not going to allow that kama huna revelation of Christ in you. Hallelujah. Hallelujah. Ndio maana ukitaka kuwaua Wakristo na kuwatesa. Actually, Wakristo wengi wanajinyonga wako makanisani kabisa. Shuhuda za hapo mbele. Anaweza sifiwe. Bwana asifiwe sana. Nenda makao sina gari, lakini Mungu amenipa gari. Alafu kuna mwingine anatafuta gari miaka 3. Anasikia huyu Mungu huyu. Okay. Kwa sasa Bill Gates akija kushuhudia hapa tunampa masaa mangapi ya kushuhudia? Atashuhudia miaka yake yote ya huduma, yani ya huduma ya biashara. Hapa anasema haleluya, Yesu ni mzuri. Bill Gates, Yesu, Warren Buffett, aya, Elon Musk. My God, my God. Haleluya. Ndio maana lengo la kanisa ni kuitukuza kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Sio kutukuza material needs, material gain. No. Unaweza ukanunua leo gari hata kama ni Hummer. Miaka 5 ijayo sio Hummer tena, imshahama. Umekuja hapa umesema, alafu na ikapigwa wimbo. It is permanent. It is permanent. What the Lord has done for me. It is permanent. It's my car. My car is permanent. Ukienda watu wa uchumi wanakuambia after 5 years itakuwa imedeteriorate. Ulinunua milioni 10, utauza milioni 3. Kama haujaweka juu ya mawe. Ukauza kama scraper. There is no way kama Mkristo anatazama chochote ili amtukuze Mungu isipokuwa Kristo peke yake. Isipokuwa Kristo peke yake. Haleluya. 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 Mtu aliyetakiwa awe ameridhika kuliko yoyote duniani kote ni nani? Kristo. Lakini Wakristo wameridhika? Wakristo wana jealous. Unajua kutoridhika inasababisha jealous. Wivu. Ni kutoridhika. You are searching and searching and searching. Na usiporidhika unakuwa na compare. Fulani. Fulani. Na fulani. Si tumesoma wote SUA. Mama yangu. Gari, angalia gari yake. Aja. Mapigo ya moyo tu yanasema fanya nini? Ni kushuka au kuongezeka? Sijui unakuwa depressed au unakuwa ile nyingine inaitwaje? Kudepress. Kudepress ni kushuka? Kuincrease ndio kupanda? Kwa hiyo unapata hypertension. Au nyingine inaitwa ni hypotension. Sawa, ni hypotension? Ni hypotension. Why? Eyes away from Christ. Sikiliza. Weka macho yako kwa Kristo wakati unaendelea kufanya mambo yako. Kwa nini? Kristo ndio tumaini lako ulilowekewa na Mungu kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Alijua kitakachokusaidia ni wewe kuwa united na Mungu milele. Haleluya. Haleluya. Hivi nani amekudanganya kwamba watu wenye hela nyingi sana wana relax?
Kudanganya. They are also seeking for help. Eh? Kwani Bill Gates na mke wake kwa nini wameachana? Kama hela zitosha kuwaridhisha. Eh? Watu wastaarabu hata hatujui wameachana kwa nini. Kimya kimya. Wana watu waliotulia eh? Hawajaokoka lakini hawana kelele. Bongo sasa watu wangeachana. Oh, huyu kitandani ana shida. Oh, oh. Tungejua ni mambo yasiyopaswa kujulikana. Lakini wale kimya ni not vitu vimesainiwa. See you when you see me. Na wengine wanafanyaga party kabisa. They say, ah, sweetheart, thank you so much. See you when you see me. By the way, wanaweza wakabaki kwenye kampuni moja na wakaanza kufanya kazi. Bosi, manager. Bongo sasa. Sasa hata kumuona. Yaani nikimuona nasikia kichefuchefu. Akia, utapike. Haleluya. Kwa hiyo kuna nini? Kuna kukata kiu ndani ya Kristo. Eh? Umegundua sasa kwa nini mwanamke alifundishwa kukata kiu? Actually, Yesu alipoongea naye, unajua kiu ya kwanza iliyokatika ilikuwa nini? Moja, aibu. Sababu alipotoka alienda kuhubiri. Aibu kiasi kwamba the light of Christ limeshine kwenye macho yake kiasi kwamba alisahau kwamba anajulikana mtaani kwamba ana wanaume. Akaanza kuhubiri, njoni muone. Njoni muone. A preacher the same day anakuwa mhubiri. Hallelujah. Siku hiyo hiyo anakuwa mhubiri. Can you imagine? Hallelujah. Siku hiyo anaanza kuwa mhubiri. Anasema da! Usi yule mwanamke anasema, hey, angalieni maneno anasema. Njoni muone mtu aliniambia mambo yangu. Hallelujah. Tulikuwa wapi jamani? Wow, tumeenda mbali. Labda Mungu alikuwa anawaponya baadhi ya watu hapa. I'm sure that. Hallelujah. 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 You shall never be stressed again in life in the name of Jesus. Everything ambayo unapitia, it will be past. Itakuwa past. Hallelujah. Hakuna forever. Itakuwa nini? Past. Ulikuwa wapi mtumishi? 19.
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Huyu mwanamke anaendeleza discussion eh?
Yeah.
Sasa amehama kwenye wokovu, anaenda kwenye nini? Ibada. Unajua kinachomsumbua mwanamke ni tofauti ya Wayahudi na Wasamaria. Kwa bado ilikuwa inamtafuna. Mbona why are we different? Kwa nini sisi mlimani, nyie muende Yerusalemu kwenye hekalu? Sawa?
Baba zetu waliabudu katika mlima huu.
Baba za kina nani? Wasamaria, si ndio eh? Baada ya kutengana walichagua place of worship tofauti na Yerusalemu.
Nanyi husema ya kwamba
Nanyi akina nani? Wayahudi. Kwa hiyo Yesu aliinkludiwa katikati ya Wayahudi.
Nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Sawa.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki.
Yesu akamwambia, Ngoja. Yesu anataka huyu mwanamke aone nini? Amwamini yeye. For the focus is acha milima, acha Yerusalemu, niangalie mimi. Sawa? Niangalie nini? Mimi. Kwa sio location. Location is me. Kwa Wayahudi wasijichukulie fresh kwamba wao wako kwenye hekalu Yerusalemu. Na Wasamaria wasione wamepatia au wamekosea kwa wao kuabudu milimani. Sawa? Ibada inapatikana wapi? Yesu anasema katika Kristo.
Yesu akamwambia, Mama, Unisadiki.
Unisadiki. Sawa.
Saa inakuja.
Saa inakuja
ambayo hamtamwabudu Baba.
Umeona eh?
Katika mlima huu.
Saa inakuja, saa imekuja, imetamkwa kule, saa inakuja nayo sasa. Ndo amesema mara ya pili. Mara ya kwanza amesema saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba wapi?
Katika mlima huu. Wala kule Yerusalemu.
Wala kuja Yerusalemu. Okay, wewe nikwambie. Kwa kama ibada, kama Yesu alisema hamtamwabudu Baba kwenye milima ya Wasamaria wala kwenye hekalu Yerusalemu, ina maana ibada ya hekalu na ibada ya mlima zilikuwa feki. Sio shemeji moja mstari wa kwanza. Bwana wangu Yesu kasema saa inakuja. Tunajua maana ile saa. Yesu alisema saa yangu haijafika bado alipotaka kukamatwa. Hata alipotaka kukamatwa alisema saa yake ilikuwa haijafika. Wakashindwa kumkamata. Alafu aliposhikwa akasema saa yangu imefika. Kwa hiyo ilikuwa ni habari za mauti yake, si ndio eh? Haleluya. Huyo ndugu yuko macho? Yuko macho eh? Aha.
22.
Aha.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Yes.
Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Yes. Aha. Unafikiri amemnanga yule mwanamke? Kama vile ameambia mnaofanya mlimani mnakosea. Sawa. Kusema wokovu atatoka kwa Wayahudi ni sawa na kusema Masihi aliahidiwa atatoka kwa upande huu, sio upande wa Samaria. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa ahadi ya mkombozi haitoki kwa wale watu. Alivyoahidiwa akina nani? Akina Ibrahim, akina Isaka, akina Yakobo, akina Daudi. Sawa? Sababu Daudi alikuwa ni mfalme wa wapi? Yerusalemu huko, si ndio eh? Okay. Aha. Aha. Kwa hiyo saa inakuja ambao hamtaabudu huku kwa sababu wokovu unatoka Yerusalemu. Wokovu unatoka Yerusalemu. Wokovu unazungumza pale ni a personality, mtu kutoka huko upande huo wa Wayahudi, ambaye ni nani hapa? Yesu. Kwa sababu Yesu huyo mwanamke atataka kujua unaposema wokovu unatoka Yerusalemu ni kwa nani? Si ndio eh? Kwa Yesu anamleta upande huu, akifika upande huu amuonyeshe huo wokovu. Si ndio? Ehe.
23.
Ehe.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo
Ehe. Ehe. Nayo sasa ipo. Ehe. Kwa Yesu anataka mtoa kwenye future amlete kwenye present. Nakumbuka nilivyosema eh? Aje kuona kwamba kila ambacho nasema kitatokea nitakifanya mimi. Sawa? Ehe.
lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Mhm. Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Mungu ni roho.
Ngoja kwanza. Kwa hapa kuna discussion ndefu nataka tucheze kwenye 23. Sawa eh? Sababu hapo ndo tunaona waabudu halisi. Nani hapendi kuwa mwabudu halisi? Hakuna. Wote wanataka tu waabudu halisi. Wako hapa wanataka kuwa waabudu halisi. Angalau wajue kama wao ni waabudu halisi au sio, si ndio eh? Ehe. Endelea hapo. Uone mwanamke atakachosema. Ehe.
Narudia 23.
Ehe.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Ehe. Ehe. Sawa. Ehe.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ehe. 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 Sema katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Katika roho na kweli.
Kwa hiyo katika roho na kweli ni location. Si ndio? Ameondoa Yerusalemu kwenye hekalu, ametoa mlimani, akahamisha ibada katika roho na kweli. Katika roho na kweli ni hivi. Jamani, mwabudu katika roho na kweli. Wewe hauko serious. Mbona mwabudu katika roho na kweli? Mbona mfumbi macho? Sio kuabudu katika roho na kweli. Jamani, ile ibada ilikuwa ni ibada katika roho na kweli. Nielezee maana ya roho na kweli. Patachimbika. Taratibu, si ndio eh? Haleluya. Aha.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi.
Aha. Aha. Muona mwanamke bado hajamng'amua Yesu nani. Lakini good question ni kwamba shule iliendelea, si ndio eh? Najua ya kwamba yuaja Aha.
Masihi aitwaye Kristo.
Aitwaye nani?
Kristo.
Umeona eh? Kwa mwanamke ni kama vile akili yake imeanza kurudi Agano la Kale, imejipanga kwamba alitabiriwa Masihi aka Kristo. Maana yake alitabiriwa kwamba kwa amerudi kwenye scripture. Is that a good thing?
Ndio, mtu akirudi kwenye maandiko amerudi kwenye point ya msingi. Aha.
Naye atakapokuja, yeye atatufunulia mambo yote.
Aha. Umeona? Kwa mwanamke mwenyewe amejua kwamba hajui. Kristo akija atufunulia mambo yote. Good. Amefika pazuri eh? Aha.
Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye.
Meisha eh? Meisha eh? Kichwa kinatafuta ni nini? Kristo. Kristo. Kwa yale maji ya uzima yanatoka, yale maji yaliyo haya yanatoka wapi? Kwa Kristo. Ule uzima wa milele, ule uzima unatoka wapi? Kristo. Ile kiu inakatwa wapi? Kwa hiyo mambo ambayo alisoma zamani Yesu anamwambia ndo haya hapa. Tayari ile heshima yake juu ya maandiko ina come to life. Anasema wow. Wow. Kumbe niko naye. Aha. Imeisha eh? Story imeisha hapo. Kwa tayari tunaona mwanamke alihubiriwa wokovu. Kwa hapa kusifu, kuabudu inafundishwa bila nyimbo. Eh? Waabudu halisi wanaelezewa bila gitaa. Wala nyimbo za R&B za Westlife, Celine Dion, wala sio pop za kina Michael Jackson. Sasa Michael Jordan. Hallelujah. Unaona kitu hapo eh? Because there is something ambayo ilikuwa inafanyika kwenye mazungumzo haya kwa ajili ya kufunua kitu kinachoitwa nini? Ibada halisi. Hallelujah. Hallelujah. Kwa unaweza kufanya uchambuzi sasa ibada halisi ni nini, si ndio eh? Okay, break. Simama.